Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Bandeko ba musulma, nasengi kimia mawa ya Nzambe ikita likolo ya biso banso. Tosenga Nzambe o Nzambe akelaki mokili, afuta biso, andimila biso badua na biso na mabondeli nyonso tosalaka. Nzambe na biso ya solo oyo amonanaka te, Nzambe alalaka te, Nzambe atambolaka na makolo na biso te, Nzambe akokani na eloko moko na mokili te. Ye moko akelaki mapata na mabele oyo tozonyata, oyo akelaki ba religion, ye moko nde andimaki biso tukoma ba musulma. Alhamdulillah, tusengi kimia wa Nzambe ikita likolo ya prophète na biso Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, na bandimi na ye, na basi na bana na bakoko nyonso na bayekoli banso mokili mobimba. Ndugu zangu, napewa tu 3 minutes. Pamba tena kanisi ndeko nanga pilingo askomi yaka kali boso mbala moko tusolola na translation. Naam. Na pesi bino mbote nyoso.
Nawapa salamu nyote,
Na pesi bino mbote na ndenge ya kosepela mingi.
na hii ni kuonesha furaha sana tunayo sisi.
Tuza liboso ya amir na biso Professor Mazinge.
Tuko mbele ya kiongozi wetu mkubwa katika kazi Bwana Mazinge,
Tumoni president ya ba musulman
na vile vile kiongozi mkubwa wa Waislamu,
na ndenge tuza na amir na biso ya ba prédicateur nyonso Tanzania mobimba.
na pamoja na amiri wetu mkubwa wa mihadhara na mambo ya dawa
Ba oyo nde na Sheikh Rajabu
ambaye ni Sheikh Rajab Salim.
oyo tozalaki esika moko na Kinshasa.
Na huyu Kongo Kinshasa tulikuwa sehemu moja
Ye Rajabu na ba Mazinge na Frere Kinyogoli bakonzi ya zawana na ba mususu baza awa te.
pamoja na Mazinge na kaka Kinyogoli na Kishe Bakons na watu wengine ambao hapa hawapo.
Bandeko ba musulman ya Tanzania,
Enyi ndugu zangu Waislamu wa Kitanzania,
tusepeli mingi tangu tukomaka na Tanzania.
tumefurahi sana kwamba sisi kuwa ni Watanzania.
Umoni mboka na mboka ikeseni.
Tuona katika nchi mbalimbali namna ilivyo
Ba Tanzania baza na lolenge na bango,
kwamba Waislamu wanakuwa na namna ya juu zaidi,
na ba mususu baza kaka différent na bino.
kwamba wanakuwa na tofauti katika jambo la dini, sisi tunakuwa wanatupa mbele zaidi.
Yango Nzambe akufuta bino ba musulman.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakulipeni kheri.
Ngai kombo na ngai Ibrahim Saganga,
Mimi jina langu naitwa Ibrahim Saganga.
me awa na kusolola te,
Hapa sijaongea sana na sina mengi ya kuzungumza.
nazalaki prophète,
Mimi nilikuwa ni nabii katika dini.
nazalaki kulimbisa bato masumu na bango
Nilikuwa nawasamehe watu dhambi kanisani, mambo mengi sana.
ibele. Lelo na kuloba misusu te.
Leo sitaongea sana
Yango nalingi nayamba ndeko na nga,
kwa sababu hapa kuna ndugu zetu hao, ndugu yangu
ndeko na nga nalingi nayamba ye moke
huyo kijana ambaye amekuja jana kutoka Kinshasa.
siko yo kuvanda nasolola na imamu yaka moke 2 minutes. Takbir, takbir, 2 minutes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi ja'alnahu islama dina wajalnahu qur'ana kitabahu wajalnahu nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulullah. E bandeko na ngai,
Enyi ndugu zangu Waislamu,
liboso ya kobanda na nyonso,
kabla ya kuanza kuzungumza chochote,
nimemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala oyo apesi ngai makasi ya kokóma na religion oyo ya Islam.
shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu aliyonipa mimi nguvu ya kuweza kusimama katika mambo haya ya dini,
Religion oyo eza te bato mibale nde bakutanaki mpo bacréer religion oyo.
kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ambayo inatupa sisi namna ya kuweza kufikisha kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ngai nabandaki na kobenga kombo ya Benjamin ntango nazali mosali koto na chrétienne.
Nilikuwa huko katika Ukristo nikiitwa jina la Benjamin.
Lelo Nzambe afacilite nga nakomi na Islam, nakomi kobenga Saidi.
Alhamdulillah, Mungu amenijalia mimi nimekuwa Muislamu, sasa ninaitwa Said. Takbir.
Tobandaki kobungisa bato koto oyo na masumu ndeko na nga.
Tulikuwa tukifanya kazi za kupoteza watu huko na kusamehe dhambi katika Ukristo.
Mais lelo nandimi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Na leo nashuhudia kwamba hakuna mola isipokuwa Allah.
Nasengi mpe na yo oyo oza koyoka ngai,
Na pia nakuhusia wewe ndugu yangu leo nisikiliza mimi,
oyo ozoblaguer na religion oyo ya Islamu,
ukae ushikamane na hii dini ya Kiislamu,
parce que eza religion oyo Nzambe akeli kaka ye moko,
kwa sababu hii ndio dini ya Allah ambaye ametuumbia sisi wanadamu,
parce que eza mpe oyo religion oyo Nzambe akosenga ya mulkiyama.
na ndio dini ambayo watu watafufukia nayo siku ya Kiyama.
Mpo nasengi na bino oyo boyambi biso na Dar es Salaam,
Kwa hiyo tunakuombeni sana sana, hasa nyinyi watu wa mji wa Dar es Salaam,
botikala kaka awa na Dar es Salaam te,
tumsikae tu katika mji wa Dar es Salaam tu,
bokende mpo na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
mutoke mwende sehemu zingine kuwalingania watu la ilaha illallah.
Parce que nga nazalaki na Kinshasa, lelo nakomi na Dar es Salaam.
Mimi nilikuwa Kinshasa, leo niko hapa,
Na prophète nyonso nde mosala azalaki nango oyo.
na hiyo ndio kazi iliyofanywa na manabii.
Na ntango yo obengami musulman,
Na tangu mimi nimeanza kuwa Muislamu,
nazalaki na mosala oyo ndeko na ngai, naza na ngonga te parce que bapesi nga ngonga moke ya koloba.
na nilikuwa mimi sina chochote kile cha kuweza kuambia ndugu zangu Waislamu, lakini nimefurahi leo nimekuwa Muislamu na nasimama hapa mbele yake.
Alors toremercie che oyo Nzambe afuta ye ebele,
Na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu huyu Sheikh Mazinge, Mungu amlipe kheri nyingi zaidi,
parce que ntango ye azobima huruju fi sabilillahi,
kwa sababu yeye anapotoka vile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu,
aza ya koya koteya biso makambo oyo toza kobungisa bato na nzela mosusu.
kwa sababu hayo mambo yanawatoa watu katika njia mbaya na kuwaingiza katika njia ya haki.
Mais biso mpe tokomi na kondima la ilaha illallah
Mpaka leo na mimi nimefikia hapa nasema la ilaha illa Allah kutokana na kazi iliyofanywa na hawa Muhammad Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah. Nasengi na yo ndeko na ngai,
Ninakuomba na wewe ndugu yangu,
mobali to mwasi,
ikiwa wake na waume,
tozala esika moko,
tukae katika kushikamana sehemu moja
totala ndenge nini religion oyo ekozala ti mokolo ya suka.
ili kuweza kujadiliana dini yetu itafikia hatua gani mpaka siku ya Kiyama.
Mpe nasengi na bino bapatron ya Dar es Salaam,
Kwa hiyo nakuombeni nyinyi, hasa matajiri wa mji wa Dar es Salaam, mkae karibu sana na hawa viongozi,
bozala nsima ya papa oyo, parce que aza na makasi ya koteya,
kwa sababu wao wahadhiri wana uwezo mkubwa sana wa kuhubiri,
mais aza na moyen te mpo na kokende na makambo wana.
lakini hawana uwezo wa kwamba waende wapi na wapi kwa nguvu zao na wao,
Ntango borenforcer ye na makambo na bino ya mbongo,
kwa sababu tukiwawezesha hawa katika mambo ya upande wa pesa,
bokozwa bato mosusu ya koleka biso.
kwa hiyo tutaweza kupata na watu wengine ambao bora zaidi kuliko sisi.
Kasi na remercie alhamdulillah koyamba nga na Dar es Salaam.
Basi nawashukuru sana, nawashukuru sana watu wa Dar es Salaam.
Nzambe afuta bino ebele.
Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Salamu alaykum.
Sikilizeni maneno ya huyu kijana, maneno mazito sana. Sheikh Abbas,